Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwanza yako mambo matatu. Kwanza kipekee ninamshukuru Mungu sana sana kwa mahafali hii ya pili ya chuo chetu cha Western Bible College. Nimefurahi kuona maendeleo makubwa yanayoendelea hapa chuoni. Na chuo hiki tunataka tukijenge kiwe zaidi ya Ulaya. Awamu ya kwanza ni kuyaweka majengo, infrastructure ziwepo, superstructures ziwepo, na ndicho tunachofanya sasa. Na tayari tuna container hapa la majengo ya kumaliza majengo yote yaliyopo katika ramani ya chuo, kasoro ukumbi mkubwa wa kisasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza ujenzi wa yale majengo yote yanayotakiwa hapa chuoni, ikiwa na nyumba za walimu, hatua ya pili sasa tutakuja kufanya finish na kutengeneza mitaa na taa mbalimbali hapa chuoni. Ndio ndoto yetu, kwa sababu hapa ndio itakuwa center ya vikao vya watendaji wakuu wote wa kanisa nchi nzima. Tunaita baraza la utendaji. Jamani, Bwana asifiwe. Na kile chuo kingine kilichoko pale Lindi, hizi senta mbili, na tumechagua hizi kwa sababu hao waheshimiwa wakija hapa hamna mahali pa kutoka na kwenda, wanakuwa na adabu ya kikao. Fumbo mfumbie nani? Mwelevu anang'amua, na sisi tumeng'amua. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua, na ndani ya miaka hii 13 tutafika kwenye kilele. Jamani, haleluya, cha maono haya. Tunaomba walimu, wanabodi, wanafunzi na wanakanda ya magharibi tuendelee kuombea jambo hili na tuendelee kusubiri na kushirikiana hatua kwa hatua mpaka tufike kwenye kilele cha maono. Hata Dar es Salaam haikujengwa siku moja, hata Nairobi haikujengwa siku moja, hata Tabora haikujengwa siku moja. Ni hatua kwa hatua. Ukienda UDOM, chuo kikuu cha Dodoma, mpaka leo bado ujenzi unaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jipeni moyo wana magharibi, maana Mungu anawatakia mema. Mpe Yesu makofi ya shukurani. Kwa hiyo nashukuru sana kuona Mungu ametufikisha hapa, na tumshukuru Mungu kwa chuo hiki na yote ambayo Mungu anatenda. Tumpe Mungu makofi mengi sana ya shukrani. Jambo la pili ambalo nataka kumshukuru Mungu ni jinsi ambavyo sisi kama chuo Mungu ametusaidia kushinda kama taifa tatizo la corona. Kwa wajibu wangu kama alivyosema mkurugenzi, ninaangalia Assemblies of God bara zima la Afrika, na mpaka sasa hakuna nchi hata moja kwenye bara la Afrika Ambayo iko huru kwa 100% isipokuwa Tanzania. Na mataifa yote ya bara la Afrika, mihula ya vyuo vya Biblia imeathirika na COVID-19 isipokuwa Tanzania peke yake. Jamani, Bwana asifiwe. Tuliathirika kwa wiki kama moja na nusu tu, lakini mihula yetu yote ya mwaka imekwenda kama ilivyopangwa.
Naitwa Mchungaji Kennedy Lukilo, ni mkuu wa chuo cha Western Bible College. Kusudi la kuwepo kwa chuo hiki kwanza kabisa ni kuwaandaa watumishi wa Mungu ambao wakisha kupata mafunzo mahali hapa kwa muda wa miaka 3, kazi yao kubwa ni kuwafikia jamii kwa njia ya Injili ambayo kimsingi ni kwa uwezo wa nguvu za Mungu, na kusudi hasa ni kuigeuza jamii ili ikae vizuri, ikae sawa, wamche Mungu, watu wafanye matendo mema badala ya kutumia nguvu. Kwa hiyo kauli mbiu yetu inaonyesha kwamba hawa watu tunawaandaa wawe wamejaa nguvu za Mungu, na ndiyo nguvu inayowasaidia kupata mabadiliko ya kweli, kiasi kwamba hawawezi kulazimishwa kufanya mambo ila kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyo ndani yao ndio inawasaidia kufanya mambo mazuri na mambo mema. Kwa hiyo sasa tukiwaandaa hapa, kazi yao ni kwenda kuifikia jamii, kuielimisha jamii, kuifundisha jamii, kuihubiria Injili, na kwa nguvu hiyo hiyo na jamii inaweza kupata mapinduzi ya rohoni ambayo huwasukuma kutenda mambo mema, kuishi maisha mazuri, kuishi kwa amani bila mtutu wa bunduki wala nguvu yoyote, kwa sababu hiari njema iko ndani yao. Na kwa muda wa miaka 3 watu tunawafunza hapa masomo mbalimbali ya kitheolojia, lakini ndani yake kuna masomo ya kijamii, kuna masomo ya elimu za kawaida yanayohusu maisha mazima ya mwanadamu. Na wanakoenda huko wanakwenda kuitumia hiyo elimu kutoa maarifa kwa jamii bila kujali watu wa aina gani, wa hali gani. Tunawafikia watu wa kila aina. Kwa hiyo chuo hiki kimsingi kipo hapa kwa ajili ya kuifikia kanda ya magharibi kwa Injili, ili watu wageuke, wabadilike, waishi kwa amani, wapende kufanya maendeleo na wawe watu wema katika jamii.
Alichokifundisha askofu wetu katika hotuba yake ni kwamba anahitaji hasa sisi tukaihubiri amani, ambapo ndiyo kazi kubwa tuliopewa sisi watumishi wa Mungu, na kwa sababu hatuna vyama na kanisa letu sisi hairuhusu mchungaji kuwa na chama chochote, ila isipokuwa waumini wetu wanaruhusiwa kuwa na chama. Kwa hiyo nasaha kubwa ya leo kwa sisi wahitimu kwamba tukaihubiri amani hasa katika maeneo yetu, ukilinganisha kwamba wahitimu wanatoka katika mikoa mbalimbali. Hivyo kitu cha muhimu ni amani.
Kwa kweli siku ya leo kwangu ni furaha kubwa sana ambayo nilikuwa nimeingoja kwa hamu kwa muda wa miaka 3, hatimaye leo nimefikia kilele. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kutumia kanisa letu la TAG chini ya Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na bodi ya idara ya elimu pamoja pia na mkuu wetu wa chuo hapa WBC. Wito wangu kwa Watanzania, maandiko yanasema hivi, itiini mamlaka iliyo juu. Wito wangu kwa Watanzania wote, kwa wale ambao wananiangalia sasa hivi, chama chochote kitakapokuwepo madarakani, kitakachoshinda ndicho Mungu amekichagua. Uongozi wote kibibilia ambao uko madarakani ni kutii.